Lakini vile vile kuna tukio la kubadilishwa kibla, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na taalluq kubwa na Alkaaba, na kama tunavyojua ula alqiblatain, kibla cha kwanza ilikuwa ni kuelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa kiswali wakielekea Baitul Maqdis mpaka kuhamia Madina. Kwa hivyo, lakini katika kipindi chote kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebeba hamu ndani mwake kibla kibadilishwe kiwe ni Kaaba, na maulama wanatuambia hata katika kuswali kwake kuelekea Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali nyuma ya Kaaba, sababu Makka iko chini na Madina iko juu na Baitul Maqdis iko juu. Kwa hivyo anasimama nyuma ya Kaaba anaelekea Baitul Maqdis, lakini wakati huo huo ameelekea na Kaaba vile vile, kwa ile mahaba aliokuwa nayo na taaluk na mafungamano aliokuwa nayo na Kaaba mpaka kufika Madina, kwa sababu Madina iko upande wa kaskazini. Akielekea Baitul Maqdis hawezi kuwa na Kaaba mbele yake, kwa sababu Maka iko chini. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia, kad nara taqalluba wajhika fi sama. Hata hajaomba Rasulullah, ni kupeleka uso tu, lakini angalia mahaba ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akisema, ma nara rabbaka au ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, mimi simuoni Mola wako Mtume isipokuwa anafanya haraka katika kukutimizia yale mambo ambayo kwamba unayapenda. Hata hajasema, hisia tu ya ndani, kad nara taqalluba wajhika fi sama, na kupeleka uso tu katika mbingu. Amwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla ambacho kwamba unaridhia. Ndio kukaelekezwa kuelekea katika Alkaaba almusharrafa, zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhiman wa takrima.